Wengi hawana ufahamu wa kutosha kuhusiana na vitu vyenye milipuko. Achilia tu mbali kwamba ni mabomu, lakini kitu chochote ambacho kinakuwa na mlipuko, wananchi wengi hawana elimu ya kutosha, kwa sababu ukiangalia kwa mfano kama ilivyotokea hapo, kama mwananchi huyu asingekuwa na mashaka, asingekuwa na ile hali ya kujihoji na kutaka kujua kwa undani zaidi, angeweza kulichoma moto na pengine ingesababisha madhara makubwa zaidi. Lakini tu niseme kwamba serikali inalo jukumu la kuendelea kutoa tahadhari kwa wananchi wake kwamba vitu mlipuko ambavyo unakiona kwamba kina aina fulani ya chuma haukielewi vizuri, ni vizuri kuwatafuta watu ambao wanahusika na utaalamu wa mabomu na vitu vyovyote vya milipuko badala ya kuchukua hatua. Maana watu wengi kama angekuwa ni watu ya aina ya wale ambao wamekuwa wakichukua kama vyuma chakavu, pengine yeye angeweza kukichukua kama chuma chakavu. Lakini kwa hatua ambayo iliweza kutokea, mimi naweza nisema tu kwamba serikali iendelee kutoa elimu ya kutosha kwa wananchi ili wananchi wawe na ufahamu wa kutosha kuhusiana na vitu vyovyote vyenye mlipuko au kama mabomu.
Siku chache zilizopita kuna bomu ambalo limeweza kuonekana. Kuna mtu alikuwa anataka kuchoma takataka akaliona hilo bomu, lakini kwa kama mimi mwananchi nasema elimu ya mabomu itolewe kwa wananchi ili wapate kujua. Laiti angekuwepo yule aliyoenda kuchoma ile takataka hajui, asingeweza kugundua hili ni bomu au linafanana na bomu. Kwa hiyo serikali ingeweza kuwasaidia wananchi kutoa elimu ya mabomu ili hata bomu ikiwa sehemu yoyote mwananchi aweze kugundua hiki ni kitu hatari na ni hatari katika mazingira yetu, katika mazingira yetu ya nchi ya Tanzania, ili tuweze kuishi kwa amani na upendo daima.